Zinachemka. Wapo wasiojishughulisha, najua hilo. Wao huwa wanasubiria tu, yaani hawaelewi, yaani chochote mpaka sasa, yaani hawaelewi. Wapo mwingine hata akifumba macho hivi hakuna chochote. Soma tena. Hii imekaa sawa. Kwa hiyo hata ukitaka kuomba sasa unaweza ukaomba vizuri. Yaani hapo unatamka kibibilia. Lakini ukisoma tu hivi kwa kawaida, Bwana akamtokea Abraham akasema, uzao wako nitawapa nchi hii. Sasa lazima uanze kuapply kwenye maisha yako. Soma sasa kwa kuunganisha hivyo vipande, matukio mawili, kutokewa na la pili yake. Ewa, hii imekaa vizuri. Imekaa vizuri. Kuna ingine bado, yaani mimi nasikiliza sauti zenu wote na wale wa kumunyamunya mdomo, yaani hataki ajulikana amekosea au amepatia. Hawakosaki. Sasa utawapeleka wapi? Utawapeleka wapi? Wote ni watoto. Haleluya. Kwa hiyo ni muhimu sana uelewe jambo hili. Na Mungu wa mbinguni akutajirishe, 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 akutajirishe. Sio kazi, kwa sababu sio wewe unayejitajirisha, unatajirishwa. Maisha.